Yes, mpenzi mtazamaji wa Go Live TV. Leo tupo na kijana ambaye ni boda boda. Bodaboda huyu ameweza kupitia changamoto kubwa sana katika kazi ya bodaboda. Tunaamini kwamba bodaboda wengi sana huwa tunapiga kazi mchana, lakini kuna wale ambao wanafanya kazi mpaka night. Ni bodaboda ambao wanafanya kazi tunaita mapopo ama wakeshaji. Bodaboda huyu ameweza kukutana na changamoto kubwa sana katika kazi yake pale tu ambapo alipombeba mtu ambaye alimwambia ampeleke sehemu fulani, lakini baada ya kufika ile sehemu yule mtu akawa ametoweka ghafla. Ni kitu ambacho kimemsibu. Basi kubwa tu ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia usiweze kusahau ku turn on notification ili mambo yapate kuwa poa kabisa. Mimi ni sio mwongeaji sana, kubwa tu tuende moja kwa moja atueleze yeye mwenyewe kilichomkuta katika kazi yake ya boda boda. Bwana, mambo vipi?
Safi kiongozi, habari ya kazi?
Fresh, maisha yasemaje?
Safi kiongozi.
Umenipa kidogo stori kwa ufupi. Na sasa nataka pia ni share na watazamaji wangu namna ambavyo imekutokea. Issue ilikuwaje na katika kazi yako changamoto ambayo uliipata vipi? Ilikuwaje kuwaje mpaka ukaingia katika hiyo changamoto?
Kwa majina naitwa Elijah Mandunga. Mimi ni dereva bodaboda.
Sawa. Unaweza ukawatazama kidogo watazamaji huku wakusikilize vizuri.
Ndio, naweza nikawatazama na nikaelezea changamoto ninakutana nayo katika kazi yangu ya bodaboda. Mimi ni dereva bodaboda na pia ni msafirishaji.
Ndio.
Changamoto niliyokutana nayo, mimi kuna siku nilipata abiria mida ya saa 2 usiku. Abiria akasema nipeleke nyumbani. Kana mpeleka nyumbani abiria,
Pengine ba huo muda ilikuwa ni saa ngapi?
ilikuwa mapema, ilikuwa saa 2 usiku.
Saa 2.
Ndio.
Na abiria alisema mpeleke wapi?
Nimpeleke nyumbani kwake mitaa ya Itunge. Itunge kusema kuna mapoli mapoli bado hakujachanganya.
Sawa. Nitunge katika mkoa wa Mbeya katika wilaya hii ya Kyela, si ndio?
Mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela.
Ndio.
Ndio. Sasa yule abiria nilivyombeba, kanyosha naye mpaka kwake. Ghafla kuna sehemu Itunge pale kuna miwese miwese na ni giza, pana giza, nyumba za watu hamna. Itunge mitaa kwa Pade. Yule abiria ghafla akasema nishushe, nishushe hapa hapa nimefika. Mimi nikawa mtu wa kupiga breki nimshushe huyo abiria wangu. Lakini ghafla napiga breki nageuka nyuma, abiria wangu simuoni niliyembeba.
Pengine bana alikuwa ni abiria wa kike ama alikuwa ni wa kiume?
Alikuwa ni wa kike yule abiria huyo. Na toka nimembeba huko nilikuwa na wasiwasi sana naye, maana marashi ambayo alikuwa ananukia yalikuwa sio ya nchi hii. Umeona?
Sawa. Baada ya kufika aliposema kwamba amefika, ilikuwa ni ile hiyo sehemu ilikuwa ni sehemu ambayo yenye makazi ya watu ama ni sehemu ambayo haina makazi ya watu?
Sehemu hiyo sio makazi ya watu kabisa, maana nyumba nilikuwa nazionea kwa mbali kabisa, na yeye aling'ang'ania nishushe hapa hapa, nishushe hapa hapa. Ghafla mimi nikaona ngoja nimshushe hapa hapa, kwa kuwa nilimwamini kama abiria yangu, nikambeba nifikishe nyumbani. Akasema niache hapa, nikajua labda mazingira yake. Kitendo bila cha kuminya breki nimshushe huyo abiria, naangalia nyuma mtu hamna. Naangalia pembeni huku mtu hamna, naangalia pembeni huku mtu hamna. Inabidi mimi moyo wangu kashtuka, nikaacha pikipiki na kuanza kukimbia. Nikakimbia umbali mrefu na nikakuta nyumba za watu. Bahati nzuri kuna mama nikamkuta nje pale, maana ilikuwa bado ni mapema. Nikaanza kumuelekeza kilichonikuta, nikachukua simu yangu nikaanza kumpigia simu jamaa yangu mmoja bodaboda anaitwa Chula. Nikampigia simu akakimbia sana kuja eneo la tukio, na pale mimi pikipiki niliacha pale pale eneo la tukio, na mimi muda huo nilikuwa kwenye nyumba ya mama mmoja ndio aliyonihifadhi kwa muda huo. Pale ndugu yangu alipofika nikamuelekeza kilichonitokea ni hiki na hiki, abiria mimi niliyembeba, mara nasimamisha mimi abiria simuoni. Mpaka nimechanganyikiwa, nimekimbia. Nasema ndugu yangu, labda haya ni changamoto ya kazi ndugu yangu, labda ulibeba jini ila hatujui ulichokibeba. Nasema twende tuone eneo ambalo tumepatia tukio. Moja kwa moja kwenda eneo nililopata changamoto. Sasa nilipokimbia nikaacha na pikipiki hapo hapo. Tukafika pale, tukachunguza huku na huku, mtu tukumuona kweli, tukaondoka pale. Mimi nikachukua pikipiki na ndugu yangu tukawa tunaongozana naye, tukaja hadi kijiweni, tukashauriana hapa nini, labda inaonekana uliyembeba sio mtu sahihi, ulibeba labda jini uliobeba.
Na pengine labda changamoto hii ni mara ya kwanza unaipitia ama ushawahi kuipitia?
Kwenye kazi hii changamoto ni mara ya kwanza inatokea, sijawahi tokea. Maana mimi ni msafirishaji na kufanya kazi usiku muda wote.
Labda baada ya hii changamoto ya wewe kufanya kazi mpaka usiku, pengine labda ni changamoto ambayo imekufanya wewe ukate tamaa kufanya kazi mpaka usiku, ama haija kufanya ukate tamaa?
Siwezi nikakata tamaa kwa sababu ni kazi yangu. Siwezi nikakata tamaa, hiyo najua ni changamoto ya kazi, siwezi nikakata tamaa kwa nikate tamaa, hizo ni changamoto nyingi tunapitia. Kwa siwezi nikakata tamaa kuwa niache kwa sababu nilichokitokea. Najua kweli nimepata changamoto, ila kazi siwezi nikaiacha, bado naendelea kufanya kazi, muda wote nipo kazini, wateja zangu mnipigie simu, bado nipo kazini, sijakata tamaa.
Dai se. Bwana, kama tulivyoweza kumsikia dereva huyu wa bodaboda, hizi ni changamoto ambazo sisi binadamu huwa tunakutana nazo katika maisha, na hii ni kazi ambayo anaifanya, na sijajua kwa sasa una muda gani katika hii kazi kwa mpaka sasa?
Mpaka sasa nina miaka 5 kwenye hii kazi.
Miaka 5.
Ndio.
Ni maana ni mzoefu wa kutosha.
Ni mzoefu wa kutosha.
Dai se sana. Pengine labda kazi zako huwa pengine labda usiku labda huwa una saa ngapi ndio unasema mimi sasa nimefunga kazi nenda kulala? Ni saa ngapi huwa unafunga kazi?
Mimi muda wote nipo live kazini, endapo simu zitaita, nipo live muda wote kazini.
Sawa. Na hamna mambo ya utapeli, kwa sababu bodaboda wengi sana wameaminika katika masuala ya utapeli. Kuna mwingine pia anaweza akapata mteja lakini akaenda kufanyia vitu ambavyo havipo. Vipi kuhusu wewe? Vipi katika kazi yako wewe? Kazi yako ambayo unaifanya wewe haina mambo ya utapeli au huna utapeli ama ubabaishaji?
Kazi yangu haina ubabaishaji kwa kweli, wateja zangu wanaenjoy huduma yangu kwa sababu mimi ni mwaminifu katika wateja. Na naomba wateja wengine mjitokeze. Mimi ni mwaminifu, nafanya kazi kwa weledi, natimiza kile nilichoagizwa na mteja, sina matukio ya ajabu ajabu. Kwa naombeni wateja muendelee kunipigia simu ili tuendelee kufanya kazi kama tunavyoendelea kufanya kazi.
Vipi kama issue ikija ikakutokea tena mara ya pili?
Hii ikija kutokea tena, siwezi nikakata tamaa kwa sababu hii ni kazi yangu na mimi sina kazi nyingine ya kusema nitaweza nikaifanya kazi. Na mimi ni kazi yangu, kwa hiyo siwezi nikakata tamaa. Najua hizi ni changamoto zipo zinatokea. Kwa kukata tamaa kwa kweli sio rahisi kukata tamaa, yani nikakata tamaa kazi nikaacha hivi, yani hata leo kinitokea tena nikate tamaa niseme nimeacha kazi, sio rahisi kwa kweli, kwa sababu ni kazi yangu na mimi nitavumilia.
Na katika kazi ya bodaboda mida ya usiku mara nyingi huwa changamoto nyingi huwa zinatokea, kwa sababu kuna abiria wengine anakuwa sio wema. Kuna wengine anakuita kama umpeleke kama abiria, lakini anafika mbele kumbe anakuwa na nia ya kukuteka. Vipi issue kwako kwa upande wako imekaje? Vipi, auogopi pengine labda kutekwa siku moja hivi na hivi, kwa sababu ni usiku afu hujui mtu unayembeba?
Kwa hii issue ya kumbeba mtu ambaye simfahamu usiku, hiyo kazi sifanyagi, yani kumbeba mtu. Yani mimi na huwaga na supply ya abiria hapa hapa mtaani. Abiria wale wanaotoka hapa waende sijui mbali huko, hamna, siendaje. Umeona? Kazi
Kwa wale wanaokaa mbali wasitegemee kupata usafiri kwako.
nao kwa mbali wasitegemee kupata usafiri kwangu, kwa sababu mtu unaweza kumbeba mtu ambaye umfahamu akakupeleka sehemu za mbali huko akakuzuru, unashinda hata kupiga simu kupata msaada kwa wenzako, kwa sababu upo sehemu ya mbali, mtu anaweza kukunyang'anya pikipiki. Pikipiki tunaibiwa sana hizi pikipiki hizi zetu hizi, na hizo kazi za usiku waga tunakabwa, tunanyang'anya pikipiki.
Gabi ujage pole pole, tupo kwenye interview.
Vijana wengi wameibiwa pikipiki kuhusu hiyo kazi.
Sawa. Na unawashauri nini hasa bodaboda wenzako ambao wanajitoa muhanga na kuweza kupeleka watu ambao wanakaa mbali na makazi na, au tuseme labda na mjini? Unashauri nini ambao watu ambao wanakuwa na huo moyo wa kumpeleka mtu mbali, wa ujasiri moyo kama huo? Labda pengine labda unaweza kushauri nini?
Mimi natoa tu angalizo kwa wasafirishaji wenzangu, tujitahidi kuangalia mtu. Unajua mtu na yani unaweza kumwangalia huyu mtu labda ni mtu mwema kabisa. Kuna watu wengine unaona kabisa mtu amekuja sio na mabegi, mtu anakuja anatisha kabisa, alafu naona mbeba, ndo hao hao mbele unashangaa amebeba silaha kwenye begi lake. Tujaribu kuangalia hata mtu wa kumsafirisha. Wasafirishaji wenzangu, naombeni hilo swala hilo.
Sawa. Na pengine labda pengine kama kuna mtu ambaye anakuhitaji katika kazi yako, labda umpeleke sehemu hivi na hivi, pengine labda unaweza kuwa na namba ya simu.
Namba zangu ni 0695609433. Wateja nipigieni hapo muda wote. Napatikana Roma, mtaa ya hapa nani hapa, mtaa ya kati. Napatikana Roma, Barabara ya kutoka Salama na shuka Roma, ukifika hapa na niulizia utanipata hapa. Namba yangu ni hiyo. Piga simu muda wote nakuja kukuchukua mteja wangu.
Samani, ningependa tena namba kurudie tena taratibu kabisa ili mtazamaji anapokuwa anaisikiliza basi asikilize kwa makini na aweze kuiandika vizuri. Itaje tena hiyo mara kwa mara ya pili tena ama mara ya tatu.
Ndio, narudia namba ni 0695 60 94 33. Napatikana muda wote wateja wangu.
Bwana, huyu ni bodaboda katika kijiwe hiki cha Apex mitaa ya Roma. Bodaboda huyu kama nilivyokueleza changamoto ambayo ameipitia, lakini ni bodaboda ambaye hana mambo mengi na hana makuu. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kukusafirisha safari yako kafika salama sehemu ambao utakapokwenda, na pia hata kama pia ukihitaji tena aje kukuchukua, basi anakuja kukuchukua na bila tatizo lolote, kwa sababu bodaboda wengi sasa hizi matapeli wamekuwa ni wengi sana na hata ni wezi pia. Yaani kuna wezi, kuna matapeli, kuna wakabaji wengi sana wamejiingiza katika hizi kazi za bodaboda. Kwa hivyo sisi abiria inatakiwa tuwe makini sana katika kuchagua bodaboda, na bodaboda inatakiwa uwe naye mmoja ambaye unamwamini. Sasa huyu ni mtu ambaye anaaminika sana. Kama mlivyoweza kusikia namba zake za simu hapo chini, hapo alipotaja, na pia hapo chini pia nadhani mnaziona namba zake za simu, nimeziweka hapo. Unaweza ukampigia kwa hizo namba popote ulipo atakuja kukufuata, lakini tu endapo kwa mfano labda abiria ambaye anakwenda mbali, pengine labda ni muda gani ambao wewe huwezi kumpeleka, kwamba ikifika mida fulani mimi sipeleki abiria wa mbali, ni muda gani ili angalau watazamaji wapate kujua ratiba yako kwamba ukifika muda huu basi huyu jamaa hawezi kunipeleka.
Kuanzia mida ya saa 5 usiku. Abiria yoyote ile wa mbali simpeleki. Kuanzia saa 5 usiku. Ila kwa abiria wangu hapa hapa mjini hapa muda wote niko live nao, muda wote. Mtu akipiga simu saa 10, saa 9, saa 7, saa 8, muda wote nitakuwa nao, sitoacha.
Bwana, huyu ni bodaboda ambaye yuko safi kabisa, na mimi pia naweza nikaweka mzamana kwake endapo kama lolote likitokea yeye kwa kufanyia, basi nione mimi na namba zangu za simu pia nadhani mnajifahamu katika hii channel. Mimi ndo namdhamini kwa sababu ni mtu ambaye namfahamu, ni kitambo, hana makuu, hana shida na mtu yeyote, na sijawahi kusikia kesi yoyote ikipatikana kwa upande wake. Kikubwa tu ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia usiweze kusahau turn on notification ili mambo yapate kuwa poa kabisa. Na hii ni Go Live TV na tupo katika Best Value.